Big Sunday Live.
Tunachukiana kwa sababu tunaogopana, tunaogopana kwa sababu hatujajuana, hatujuani kwa sababu tunatengana. Dunia ni nzuri, walimwengu hawana maana. Fid Q, Ngosha the Swagger Don. Happy belated birthday. 10 over 10.
Oh yeah.
Yeah. Ah, una collab na Chidma, collab na AKA, collab na Davido, na zote hazina impact. Hii sifuri.
Oh yeah.
Mimi nataka nirudi hapo, kwa nini sifuri?
Hamna bars hapo.
Ah, kwa sababu sasa chuki unailipana nini? Kwa sababu mimi siwezi kupromote chuki, right? Yeah, mimi sipendi mtu ambaye anachukia tu from nowhere kitu ambacho wewe unakifanya, au sio? Nadhani uwanja ni mpana na keki ni kubwa, kwa hiyo kila mtu anaweza kufanya anachokifanya na akala vile vile. So why you hate on me?
Lakini unasemaga hip hop ni moja kati ya misingi ya hip hop. So mzuri sana kwenye hip hop, lakini wanasemaga kwamba ni majigambo. Unaweza ukajigamba lakini pia ni ruksa kudiss. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, lakini pengine labda kwa sababu Azma ametumia mistari ambayo ni kama inamponda Joh Makini na ndio maana akapewa sifuri. Lakini hip hop ni moja kati ya I mean, alichokifanya ni moja kati ya misingi ya hip hop.
Mimi naamini hip hop ni culture ya love. Kwa hivyo usichanganye kujigamba na chuki. Unajua chuki inabaki pale pale. Kwa hiyo mimi si promote sana vitu vya chuki. Naamini kuna baro kwenye hip hop, lakini sasa mtu kama huyu hata sio size yangu, sasa anawezaje kubaro na mimi? You know what I mean?
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Last one.
Mi sio size yao.
Nikki Mbishi. Hata sijui naitwa nani, Unju unatokea taifa gani, bongo ni lazima kutumika. Wazee wa nusunusu wamebaki nusu lita, na kuhusu kunusurika hilo swala wasahau Nikki Mbishi freestyle sifuri.
Oh yeah. No bars.
No hard feelings, no hard feelings.
Hakuna baadhi hapo.
It's not real.
Jo, umesema ni sifuri kwamba hakuna baadhi hapo.
Not real. Hamna kitu.
Kwa sababu kuna chuki inaingia humo ndani, si ndio?
Na anasema kwamba misingi ya hip hop ni love, right?
Hip hop uwanja. Na uwanja mpana, keki ni kubwa.
Na kila mtu anaweza kukata keki yake, si ndio?
Na sio kwa kudiss au kumchukia mtu.
Unajua kuna vitu vingi unaweza kuzungumza kutoka mtaa uliozaliwa, maisha yako binafsi, au sio? Sasa unajua mimi huwezi kunisikia nikifanya vitu kama hivyo kwa sababu paka msanii apate nafasi ya kuingia kwenye my 16 bars. Damn, it's no joke.
Oh yeah.
Kwa hiyo na vitu vingi sana vya kuzungumza, ndio maana mpaka nianze kumshambulia mtu, huo muda nautoa wapi? Sina huo muda. Kwa hiyo mimi nafikiri kitaa kuna content tu, washikaji wanakwepa kuumiza kichwa, alafu wanataka hizo labda ambazo sio poa.
Oh yeah.
Slow-mo.
Yeah.
Hapo wakati unazungumzia kuhusiana na hizi lyrics, uliongea kitu kama vile why you hate on me, kama vile washikaji wengi wamekuwa wakikuchukia kutokana na kile ambacho unakifanya. And so many times hata katika ngoma imekuwa na huo mtazamo, baadhi ya rappers wamekuwa wakimchana Joh Makini direct. Wewe unadhani kwa nini?
Because I'm a star. Nimebarikiwa vitu vingi. Yaani unajua kama unafanya kitu na watu hawakuzungumzii, jiangalie mara mbili. Kwa hiyo katika hao watu wote why me? Kwa sababu wakiamka asubuhi wananiona mimi pale na wanataka kuwa pale. So inabidi wani shoot mimi. Lakini sasa mimi hawawezi kunidondosha kwa staili hiyo. Mimi nafikiri ukifanya kazi vizuri utapata nafasi yako na watu watapenda mziki wako, utafanya biashara zako. Lakini mimi siwezi kuwa content ya wewe kuuza mziki wako. Chuki haiwezi kuwa kitu ambacho tunaweza kupromote na kukisupport kwenye huu mziki, kwa sababu sisi wote inabidi tuweze kushirikiana kwa pamoja kujenga, kwa sababu music industry yetu ndo kwanza inakuwa. Sasa kama tukianza kuvunjana wenyewe, ukiona mwenzako amepiga step moja kwenda mbele unataka umrudishe nyuma, mimi naona kwangu hai make sense. Yeah.
So unadhani wale rappers ambao wanafanya hip hop alafu wanadisiana wao kwa wao ndio sababu ambayo inawafanya labda wasiweze kufika mbali?
I like that. Unajua mimi naogopa sana kuongea on behalf of rappers au watu wa hip hop. Nitaweza kuwa mwepesi kujibu maswali ambayo yananihusu mimi labda weusi, lakini sio kuzungumza on behalf of other rappers, sababu wakati mwingine unaweza kujibu kitu kwa mtazamo wako alafu kesho kitaani kaleta mitazamo tofauti. Yeah.
Oh yeah.
Haya.
Big Sunday Live.